Hii wataalamu wa mambo wanaita liwalo na liwe. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo ameamua kutunishiana misuli na wakubwa zake pamoja na vijana wenzake pia. Nikisema wakubwa zake namaanisha Diamond na Alikiba, na nikisema vijana wenzake namaanisha hawa kina RAYVANNY, kina Harmonize na wasanii wengine kadha wa kadha. So anadai kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kutoa hit song nyingi zaidi kwa mwaka huu 2023, lakini sio tu mwaka huu. Anadai kwamba kuanzia mwaka 2021, mwaka 2022 pamoja na mwaka huu 2023, yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na hit song nyingi zaidi hapa nchini Tanzania, au kwa kutoa hit songs nyingi zaidi kuliko msanii yoyote yule hapa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ameandika ipost, akaandika, kwenye masuala ya kutengeneza hits kwenye hii nchi nimeshindikana. Mungu anijalie mwakani uwe mwaka wa kiinternational zaidi, type amen. Asante 2023. Hello. Alafu kuna hii nyingine akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo hapo, lakini kule kwenye upande wa Insta story akasema kwamba namshukuru Mungu mwaka 2021 yani 2021, mwaka 2022 yani 2022 na mwaka huu pia 2023 nimefanikiwa kutengeneza hits nyingi zaidi kwenye nchi kuliko msanii yoyote yule. Kama kuna mtu anabisha anisikilizie, nikiamka tufanye mahesabu. Akaweka emoji ya kucheka alafu akaweka hashtag asante 2023. Ana ngoma yake mpya inaitwa Asante. Bonge moja la ngoma, nimebahatika kuisikiliza ngoma hiyo. Nimekuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kusikiliza ngoma hiyo. So according to Marioo, anadai kwamba hakuna msanii ambaye amemuweza kwa mwaka huu, pia mwaka jana na mwaka juzi kwa kutengeneza hit songs nyingi zaidi hapa nchini Tanzania. Wewe kwa mahesabu yako, hebu niambie kabla sijaja mimi na mahesabu yangu. As you know, mahesabu yangu kidogo inabidi yachukue muda ili nipate data kamili na sahihi zaidi, yani accuracy hiyo ya kiwango cha juu zaidi. Wewe kwa mahesabu yako ya haraka haraka unahisi Marioo ni sahihi kwa kitu ambacho anakisema kwamba yeye ndo anaongoza kwa kutoa hits nyingi zaidi kwa mwaka huu, mwaka jana na mwaka juzi? Unahisi ni sahihi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.